Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani muendee Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya mulakhas ahkam aljanaiz, ufupisho wa ahkam ya janaiz, ahkam ama mambo ambayo yanahusiana na jeneza, kutoka kugonjeka kwake mpaka kuzikwa kwake. Mambo yote ambayo yanahusiana na yeye tutakuwa ni wenye kuongelea insha Allah katika hii kitabu kwa ufupi insha Allah. Tulizungumzia masala ya kwanza wiki iliyopita. Leo insha Allah tutazungumzia inda al-ihtidar, mtu anapokuwa ako katika nafasi yake ama wakati wake wa mwisho wa kuondoka katika dunia, yani roho inaenda kumtoka, inapaswa kufanyiwa nini? Yambaghi liman shahida muhtadiran umurun nujmiluha fima yati. Nasema Sheikh rahimahullah, inapasa kwa yule mtu ambaye amehudhuria sehemu ambaye mtu anaenda kukufa, mtu ako katika hali yake ya misho kabisa ya kuondoka katika dunia, anapokuwa anahudhuria sehemu kama hii, kuna mahali kuna sehemu, kuna vitu ambayo anafaa kuifanya. Ya kwanza kabisa ni talqinul mayyit wujuban, ni kumlakinisha huyu mayit wujuban. Talqin nini? Kumsomea ama kumwambia asome shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ni yeye kumwambia ndugu yake ambaye ako katika ihtidhar kusoma shahada, hiyo ndo talqin, na hiyo ni lazima. Idha kana musliman dha'ifan fa innahu la yu'mar, lakini ikiwa ni muislamu ambaye ni dhaifu katika dini yake, fala yu'mar, usimamrishe, usimwambie sema shahada, sema shahada, sema shahada. Wa inma yudhkaru indahu Allah, wa inma yudhkaru Allahu indahu, bali utakuwa ni mwenye kutaja mbele yake, unakuwa ni mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, amma unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala mbele yake, ili asiwe ni mwenye kusikia na kushindwa kutamka na kusikia vibaya na kusema maneno ambaye hafai kutamka anapokuwa katika hiyo hali. Fayatadhakkar. Kwa hivyo unataja tu mbele yake, ikiwa yeye ni mtu ambaye ni dhaifu, unataja tu mbele yake shahada ili awe ni mwenye kukumbuka na kujaribu kusema. Na dalili ni kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa 'inda an-Nasa'i min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laqinu halkakum qawla la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lakinisheni mautakum, maiti yenu, yani alladhi qaruba mautuhu, yule ambaye mauti yake imekaribia. Huwezi ukawa ni mwenye kumpatia shahada mtu ambaye tayari amekufa, yani yule ambaye mauti yake imekaribia, basi msomeeni ama mwambieni aseme shahadatu an la ilaha illa Allah. Na dalili nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria kwa mtu, faqala rajulan min al-ansar, mtu mmoja katika Ansar alikuwa katika hali yake ya kufariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia kwake akamwambia, faqala ya khal qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Faqala khal am am, ni khali am ammi? Mtu kama huyu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia bal khal. Qala fa khairul li an aqul, je, ni bora kwangu kusema la ilaha illa Allah? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni naam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadith anatuamrisha ya kwamba tunapohudhuria sehemu kama hiyo, mtu anaenda kufariki, tumkumbushe kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, laqinu mautakum. Hii inamaanisha kwamba mauti ambaye ni ya Muislamu, yule ambaye anaenda kufariki katika Uislamu. Je, yule ambaye si Muislamu unamfanyia vipi? Wakadhalika ghairu almuslimi yu'maru bishahada, pia vile vile yule mtu ambaye sio Muislamu ukihudhuria kwake unamwamrisha yeye kuingia katika Uislamu na kusema shahadatu an la ilaha illallah. Wa yuradu alayhi alislam kama fi sahihaini, kama ilivyo katika sahihi mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kwa ammi yake wakati anaenda kufariki, akamwambia Ya am qul la ilaha illa Allah, ewe ammi yangu sema tu la ilaha illa Allah peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi sana ammi yake, kwa sababu alikuwa akimsaidia katika dawa yake awe ni mwenye kusilimu na kuingia katika Uislamu. Lakini wale makufar, wale wakubwa katika makufar walikuwa wamekaa pembeni mwake na wanakuwa ni wenye kumwamrisha, atarghabu an millati Abdul Muttalib, je, unakuwa ni mwenye kuacha dini ya babu yako na babako Abdul Muttalib? Alikuwa ni mutaraddid baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawa wazee, akawa ni mwenye kufata wazee na kufa bila kusema shahada. Kwa hivyo mtu unapohudhuria katika sehemu ambaye kuna ambaye si Muislamu, pia ni vizuri kumwambia aingie katika Uislamu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alihudhuria katika ghulam ambaye min al-Yahudi, alikuwa Myahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo Myahudi anaenda kufariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni jirani yake, akamzuru akamwambia qul la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sema tu la ilaha illa Allah. Kijana akaangalia babake, babake akamwambia ati Abul Qasim, kubali maneno ya Abul Qasim ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana akatamka shahada na kuingia katika Uislamu kabla hajafariki. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wanasema alipotoka katika hiyo nyumba uso wake ilikuwa inang'ara, alikuwa na furaha sana, alikuwa anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu bi minan nar, yani namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amemsave ama amemwokoa yeye kupitia mimi kutokamana na moto wa Jahannam, kwa sababu akikuwa ni mwenye kufariki kabla kusema hiyo shahada atakuwa ni mwenye kuangamia. Kwa hivyo ni vizuri Muislamu na asiyekuwa Muislamu pia kumpatie shahada anapokuwa katika hali yake ya kufariki. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi katika Majmuu anasema ajma'a al-ulama ala hadha at-talqin wa karihu al-ikthar minhu, yani maulama wamekubaliana wanazuoni wote kwa kwamba ni vizuri kumlakinisha maiti anapokuwa katika hali yake ya kuondoka katika dunia. Wakarihu al-ikthara alayhi, na pia vile vile wanachukiza ya kwamba kukithirisha kusema kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, kumrudia rudia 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 baada kila chacha. Wal muwalat lialla yadjara bidayqi halihi wa shiddati karbihi fayakraha dhalika, ili kwa ile hali ambayo yako ndani yake, ile shida ambayo anapitia isije ikampelekea yeye hiyo kumrudia rudia shahada, akawa ni mwenye kuchukia. Wayatakallama bima la yaliq, na kuongea mambo ambaye hafai kusema. Wa idha qala maratan la yukarraru alayhi, na pia vile vile akisema tu mara moja, akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, akisema mara moja tu usimrudie tena, usirudie tena kumwambia sema tena sema, basi utakuwa ni mwenye kunyamaza. Illa ayatakallama bikalamin akhar, isipokuwa akiongea maneno mengine baada ya kusema shahada, hapa ndo utarudia tena maneno yake ya mwisho iwe ni shahada. Kwa hivyo utakuwa tena ni mwenye kurudia aseme shahadatu la ilaha illa Allah, na akisema mara moja urudii, basi hiyo inakuwa ni yenye kutosha. Ikiwa ni atakuwa ni mwenye kusema na kunyamaza, basi utakuwa ni mwenye kurudia. Wa binahu qala Ibn Qudama al-Maqdisi, na pia vile vile Ibn Qudama pia amenukuu maneno kama haya katika Mughni, maneno kama al-Imam an-Nawawi. Masala ya pili ni ad-du'a lilmayit, baada ya ihtidar, kawa ni mwenye kusema shahada na kuondoka katika dunia, ni ad-du'a lilmayit, ni kumwombea dua huyu mtu awe amekufa ama kabla hajakufa. Wa alla yuqala fi hadaratihi illa alkhair, na wala usiseme isipokuwa maneno ambaye ni mazuri mbele yake. Li hadithi Ummi Salamata qalat, dalili yake ni hadithi ya Ummu Salama. Ummu Salama radhiyallahu anha anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha hadartumul marida aw al mayyit faqulu khairan fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. قالت فلما مات أبو سلمة أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إن أبا سلمة قد مات فقولي اللهم اغفر لي وله وأعقبني منه عقبى حسنة. Ummu Salama radhiyallahu anha anasema alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha hadartumul marid, mkihudhuria sehemu ambaye kuna mgonjwa, au almayit, ama maiti, faqulu, semeni khairan, mambo mazuri, jambo ambaye ni la khairi. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, hakika malaika wanakuwa ni katika hiyo sehemu na wanakuwa ni wenye kuitikia.
Kama vile Mtume Allah pia Subhanahu wa Ta'ala anasema malaika wanakuwa ni wenye kuhudhuria katika hiyo sehemu, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakawa na msimamo katika dini yao, wakati wanakuwa ni wenye kufariki, malaika watakuwa ni wenye kuwashukia, alla takhafu wala tahzanu, msiogope wala msihuzunike, waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Kwa hivyo malaika watakuwa ni wenye kuhudhuria katika hiyo sehemu. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, wanakuwa ni wenye kusema amin kwa yale ambayo mtakuwa ni wenye kusema. Kwa hivyo msiseme isipokuwa jambo ambaye ni nzuri, msiombe isipokuwa dua ambaye ni nzuri. Qalat Ummu Salama akasema, falamma mata Abu Salama, alipofariki Abu Salama ambaye ni mume wake, ataitu nabiya sallallahu alayhi wasallam, nilikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, fakultu ya Rasulallah inna Aba Salama qad mat, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika Abu Salama amefariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, quli allahumma ighfir li wa lahu, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu mimi na yeye pia, wa aqibni minhu uqba hasana, na unipatie badala yake mtu ambaye ni nzuri ama ni bora kuliko yeye. Qalat faqultu fa'aqabani Allahu man huwa khairun li minhu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Alipoomba hii dua ya kwamba Mwenyezi Mungu ampatie mtu ambaye ni bora kuliko huyu mume wake ambaye amefariki, ambaye ni Abu Salama, na alikuwa anajiuliza, je, kuna mtu ambaye ni bora kuliko yeye? Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Ummu Salama akawa ni mwenye kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema nikapata mtu ambaye ni bora kuliko yeye, ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala an-Nawawi rahimahullah fi sharhihi fihi nadbun ila qawli al-khairi hina idhin min ad-du'a. Na katika tunafaidika katika hii hadithi ya kwamba yani inapendeza kuomba dua nzuri wakati tunapokuwa ni wenye kuhudhuria mbele ya maiti, wal istighfari lah, na kumwombea msamaha, wa talabi lutfi bihi wa takhfifi anhu, na kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala amkhafifishe ile sakaratul maut na shida ambaye atakuwa ni mwenye kuwa ni ndani. Wa fihi hudhurul malaikati wa ta'minuhum, na pia vile vile tunafaidika katika hii hadithi ya kwamba malaika watakuwa ni wenye kuhudhuria katika hiyo sehemu, wa ta'minihim, na wanakuwa ni wenye kusema amini pindi mtu anapokuwa ni mwenye kuomba dua. Na tukimalizia, wa bil jumlati idha tala al-ihtidar, na jambo ambayo tunaenda kumalizia insha Allah.